Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao walikuwepo ibada ya pili, tumemwona Mungu, ibada ya kwanza tumemwona Mungu kwenye ibada ya kwanza tukiwa na mtumishi wa Mungu John Chua, ametuhudumia vizuri sana. Na nilijitambulisha, alijitambulisha, lakini kwa sababu wanakuja watu wengine wapya tena, ni lazima turudie kujitambulisha tena. Jina langu naitwa Sifaeli Kikoti, namtumikia Mungu pale Dar es Salaam Mbezi Luis, na kwa sasa niko chuo cha Biblia Central Bible College. Nimeambatana na mtumishi wa Mungu John Chua. Yeye kwa pale chuoni ni kama baba yangu ambaye anaendelea kunilea, anaendelea kunifundisha, naendelea kuchukua nondo nyingi kutoka kwake. Amina. Lakini siku ya leo imekuwa ni nzuri sana kwangu kwa sababu nimepata neema ya kufika kwa mwalimu wangu, kwa mchungaji wangu ambaye amenifundisha. Nimejifunza vitu vingi kwake, nimekaa darasani yeye kama mwalimu wangu, akanifundisha, akanilea. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mambo yote ambayo mwalimu anaendelea kuyafanya na naendelea kujifunza zaidi kwake. Haleluya. Lakini kama ambavyo mchungaji alitangaza kwa habari ya siku ya leo, leo ni CBC Day, na sisi hapa wawili tumekuja kwa ajili ya lile jambo ambalo mlitangaziwa na mchungaji wenu kiongozi, yani profesa wetu Majembe. Haleluya. Na kwa sababu haleluya, siku ya leo natamani nizungumze kwa habari ya maisha ya familia, na kisha baadaye hapo tutaenda kwenye tukio lile ambalo limefanya sisi tuwepo hapa. Nataka nizungumze kwa habari ya maisha ya familia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kama unaandika, andika maisha ya familia. Maisha ya familia. Maisha ya familia. Ninapozungumza kwa habari ya maisha ya familia,